Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena ambapo tunakutana katika kipindi chetu pendwa, kipindi chetu bora kabisa, kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Ni kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kuweza kutupigia simu na kuweza kuuliza swala ambalo linakutambua. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
nazungumza na Sofia Habibu kutoka Lindi.
Nani? Samahani?
Sofia Habibu.
Sofia kutoka Lindi. Karibu Sofia.
Sasa hivi ukiwa unaswali swala ya faradhi ukamaliza, unataka kuswali na baada yake sunna. Kwa hiyo zile azkari ni lazima uswali, ukishamaliza swala ya faradhi lazima umalize kwanza azkari ndipo uswali sunna, au unaweza ukaswali na swala ya sunna baadaye ndio ukafanya zile azkari. Na zile azkari kuanzia labda ile sura ile zile alhamdu sura nasi kul huwallahu na Ayatul Kursi, yani zile mfululizo wake, yani nataka kujua kwamba una ya kuanza kwa moja mpaka mwisho, au unaweza tu ukazisoma tu yoyote, yani ilimradi tu zimalize zote zile mpaka zile subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kwamba kuna mfululizo kutoka hii inafuata nyingine, au unaweza tu ukazisoma tu ilimradi uzimalize zote. Na katika kwenye sijida naomba kuuliza kwamba nimesikia kwamba yaani katika dua ukisoma huku unatangulia ile kumswalia Mtume ni bora. Sasa sijajua katika sijida ni lazima mtu uanze kumswalia Mtume au katika sijida unasoma tu dua moja kwa moja?
Dua wakati wa sajida.
Halafu
Dua wakati wa sijida.
dua katika sijida unaanza kumswalia Mtume au unasoma tu dua moja kwa moja?
Aha.
Nataka nijue hivyo. Na halafu katika kuswali Mtume alivyokuwa anaswali nasikia kwamba alikuwa anatulizana, akishatulizana alafu ndo anaingia kipengele kingine. Sasa sijaelewa katika kutulizana, kwa mfano wakishatoka pale wanaposema samia Allahu liman hamida, kwamba anatulizana alafu viungo vile vinakaa kama vile alivyokuwa mwanzo. Hapo ndo sijaelewa vinakaa aje kwamba anasimama kabisa au inakuwaje? Hapo ndo naomba ufafanuzi, hata kama kwa mfano ndio nahitaji kujua hiyo.
Aha. Una swali lingine?
Swali lingine yani.
Bila shaka umekamilisha Ukhti Sofia. Naam, ni Ukhti Sofia huyo kutoka Lindi na maswali yake kama matatu hivi ambayo ameuliza na ametufungulia kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ni kipindi cha Uliza Ujibiwe ambacho kinakujia siku za Jumatano kama leo na vile vile siku za Jumapili na Jumamosi. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wabarakatuh. Kheri.
Nzuri, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Asmani kutoka Singida.
Asmani.
Halo.
Na punguza sauti ya TV. Unasema Athmani sio?
Ndio.
Karibu. Punguza sauti ya TV ili tuweze kusikizana vizuri.
Haya, inshallah.
Unasema Athmani sio?
Ndio.
Karibu. Punguza sauti ya TV ili tuweze kusikizana vizuri.
Haya.
Swali lako.
Swali langu.
Naona Asmani huyu kutoka Singida ametoweka ili ajiweke sawa na vile vile atoe nafasi kwa mtu mwingine kuweza kutupigia kupitia nambari ambazo zinatokeza mbele ya runinga yako. Unaweza kutupigia ili kuuliza swali lile ambalo hulijui, au swali hilo linakutatiza, au umesikia kauli hii na ile unataka kupata ufafanuzi, basi tupigie kupitia hapa Africa TV, nasi insha Allah ndani siku hii hii insha Allah utapata majibu ya kile ulichokiulizia. Kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe ni kipindi cha saa moja ambacho tunakigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii ambayo inakupa wewe mtazamaji nafasi ya kuweza kutupigia. Baada ya kuisha kupata simu na maswali ya kutosha, basi tunaingia katika sehemu ya pili ambayo itakuwa ni kujibu maswala yenu ambayo mtakuwa mmeuliza kwa siku ya leo. Tumeanza na Ukhti Sofia kutoka kule Lindi ambaye alikuwa na maswali matatu. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Umezungumza kwa majina, nisamee, naomba kuna swali langu kidogo lina shida, nataka niulize kwa majina, naomba nisamee.
Kwa majina tukusamee. Haya, uko wapi?
Niko Lindi.
Lindi. Haya, uliza maswali yako.
Karibuni mimi nilishika ujauzito. Baada ya kushika ujauzito ukaharibika, nikaenda hospitalini nikafanya usafishaji. Nilipofanya usafishaji ikawa baadaye natoka damu, baadaye natoka damu, yaani kila nikikaa baada ya siku ngapi natoka damu inanisumbua, nikikaa kila baada ya siku ngapi inanisumbua. Je, swali langu liko hivi, pale inafaa nishike masafu nisome, inafaa kuswali au vipi? Maana baada ya kufanya usafishaji, baada ya siku damu ikatoka baada ya siku tatu, baadaye ikanyamazika kimya. Sasa kila nikikaa baada ya wiki inanisumbua sumbua sana damu. Je, pale niko sheria ni swali nishike masafu vyote vinavyotoka kisheria nivifanye au nistopishe?
Kwa ilikuwa imeanza kutoka baada ya kufanyiwa kusafishwa, ikaendelea kwa siku tatu.
Yaani baada ya kusafisha pale, siku ya kwanza ilinisumbua ile kutoka damu, siku ya pili na ya tatu baadaye ikakata kabisa, ikawa basi tu niko vizuri tu, ndo baadaye wiki tena ikaanza kutoka pale, baadaye baadaye siku mbili ikakata, nikawa niko vizuri, ikajirudia tena, niko yaani ndo hivyo hivyo tu. Hapo sasa ndo sielewi kisheria ni swali nifanyaje, basi tu niko makalizoni tu mwenyewe najiuliza hapa, hata jibu sipati.
Sasa samahani kidogo, baada ya hapo umeendelea katika utaratibu huo huo au imesita kabisa? Baada ya hapo imeendelea tena au imekatika?
Yaani kusema ndo imekata jana tu yenyewe kama siku tatu hivi inanisumbua sumbua tu.
Alafu inakatika, inatoka siku tatu inakatika.
Inawezekana ndo hivi nikakaa kama siku wiki mzima hivi niko vizuri tu, baadaye ndo inatokea tena hivyo. Kwa hiyo ndo anisumbua sumbua tena, kwa wiki uko vizuri, siku tatu inatokea, siku wiki uko vizuri, siku tatu inatokea, ndo tatizo liko hapo sasa. Hapo ndo unajiuliza maswali, inafaa ni swali, inafaa nishike masafu, inafaa niende madrasa, mengine yote nifanye.
Inshallah ukhti, Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi, akurejeshie afya yako vizuri, na Allah akuruzuku watoto waliokuwa wema inshallah. Tutajibu swali lako inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupee sawa.
Amin. Naam, ni ukhti mwingine huyo kutoka Lindi na swali lake ambaye ameomba kwamba jina lake Israji. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Halima kutoka Izava.
Kutoka?
Unazungumza na Halima Idrisa kutoka Izava.
Karibu Halima.
Izava.
Swali lako ukhti Halima.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza hivi. Nasikia sisi Waislamu nilikuwa nauliza hivi.
Ndio.
Nasikia kutumia uzazi wa mpango kwa Waislamu vibaya. Kutumia uzazi wa mpango kwamba eti kwa Waislamu sisi haifai.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nipate uhakika kwamba ndio au sio.
Aha. Una swali lingine? Ukhti Halima? Bila shaka hauna swali lingine, basi inshallah baki ili uweze inshallah kupata jibu lako panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hapana. Basi inshallah.
Ni Ukhti Halima huyo na swali lake moja ambalo analiulizia kwa ndani ya kipindi hichi cha leo. Mtazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, assalamu alaykum.
Waalaikum salamu. Ninaangalia hapa kwenye redio Imani, kwenye Imani hapa ndo na mimi nilijua nikipigiwa maswali yani na nini niulize.
Mtazamaji,
Yaani hapa nimefungulia nani kwenye TV Imani Afrika. Kwa hiyo kuna maswali na majibu. Kwa hiyo hapo nitaka niulize swali ndio kupiga huku, maana namba hizi nilichukua tangu muda.
unaitwa nani, uko wapi?
Nipo Tunduru, Sofia Bakari Hamidi.
Sofia kutoka Tunduru. Uliza swali lako Sofia.
Nauliza swali ni kwamba kuhusiana na swala za kunani kujengewa nyumba kwa Mwenyezi Mungu, kwamba ukiswali suna asubuhi 2, adhuhuri 4, kabla ya adhuhuri yenyewe faradhi, alafu baadaye 2, alafu alasiri 2 mwishoni, na magharibi 2 na Aisha 2. Sasa kama nimechelewa ile adhuhuri raka 2 tu, alafu inakuja faradhi, nikaendelea kuswali faradhi, yaani kimaliza naweza nikamalizia suna hizi 2 nani raka 2 za mwanzo kwa ajili ya suna. Kama nimechelewa ile adhuhuri raka 2 tu, alafu inakuja faradhi, nikaendelea kuswali faradhi, yaani kimaliza naweza nikamalizia suna hizi 2 nani raka 2 za mwanzo kwa ajili ya suna.
Aha. Una swali lingine? Una swali lingine Sofia? Naam, ni Ukhti Sofia kutoka Tunduru Kusini. Mtazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Nyanyua sauti yako kidogo.
Unaongea na Mama Zuhura kutoka Katoro, Bukoba vijijini.
Mama Zuhura kutoka Kagera, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nauliza swali moja, mimi naumwa miguu. Kwa hiyo hivi ninavyoswali nimekaa inasui?
Una swali lingine?
Hamna, sina swali lingine, ni hilo hilo.
Tuna simu moja hivi ambayo tutatukamilishia, na leo naona madada wameshikilia nafasi hii. Mtazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sasa hivi
Nzuri, tunazungumza na nani kutoka wapi?
nazungumza na Abubakari kutoka Tanga.
Abubakari, punguza sauti ya TV, uliza swali lako.
Ndio sauti kidogo. Sasa nauliza hivi,
Abubakar, naam,
ikiwa mtu amepata ajali akavunjika katika viungo ambavyo ni vya udhu, nauliza hivi,
uliza, tunakusikia.
akavunjika viungo ambavyo ni faradhi kwenye kutawazia, kwa mfano akavunjika mkono, kisha
Allah tustiri. Naam, Abubakar,
Je, akitaka kuswali akiwa amefungua piopio, akitaka kuswali ile sehemu ambayo ina piopio atafanyaje?
Aha. Una swali lingine?
Na swali lingine shehe,
Naam.
nauliza hukumu ya kunuti katika salatul fajiri ni nini?
Hukumu ya?
Ya kunuti katika salatul fajiri.
Aha. Una swali lingine?
Ya kunuti?
Una swali lingine?
Hapana, sina.
Naam, ni Abubakari huyo kutoka Tanga ambaye leo hii ametufungia mlolongo huu wa dada zetu ambao walishikilia nafasi ya kipindi kwa siku ya leo, lakini tukahitimisha na Abubakari ambaye ataongoza kipindi maswala haya kwa siku ya leo. Tunapata mapumziko mafupi na baadaye tutarudi hapa kwa ajili ya kujibu maswala yenu. Tunaomba mbaki nasi.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Jinsi ya kupata matangazo yetu ya Africa TV kwenye simu yako ya mkononi kwenye application. Kwanza pakua application ya Africa TV. Ingia ndani ya application yako ndani ya Google Play Store. Kisha andika neno Africa TV ndani ya sehemu ya kutafuta, yaani search. Kisha bonyeza sehemu ya kutafuta, subiri kidogo, hakikisha umepata nembo hii ya Africa TV. Bonyeza hapo, kisha vuta subira, application inamaliza kuteremka.
Vizuri vya dini ya Islamia, ni TV nzuri, Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri.
Baada ya kukamilika, ifungue kwa kubonyeza, na hapo utaanza kupata matangazo yetu ndani ya saa 24 siku 7 za wiki.
Pale atakuwa amemaliza mambo. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi kuendelea na mada yetu pamoja na kupokea simu zenu.
Asante, endelea kusafiri na matangazo yetu.
Usikae mbali na runinga yako.
Africa TV, Africa TV wa maisha. Wa maisha.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Ni wakati sasa wa kupitia yale masuala yenu ambayo tumeyakusanya kwa siku hii ya leo. Leo hii tulianza na Ukhti Sofia kutoka Lindi, yeye ambaye anaulizia kwamba pale mtu anapokuwa amemaliza kuswali swala ya faradhi, anataka kuswali swala ya sunna, je, ni lazima kwamba amalize zile adhkari zote kabla ya kuingia kuswali sunna, au anaweza akaswali sunna baadaye akaleta adhkari za baada ya swala? Hili ndio swali lake ambalo tulilonukuu. Tunajibu kwa kusema kwamba Sofia, iwapo kwamba mtu anao wakati wa kutosha, basi inatakikana kwamba baada ya kumaliza sala ya faradhi akamilishe adhkari zile ambazo anazotaka kuzileta. Adhkari baada ya sala ni nyingi, na mtu anaweza akazileta kwa wingi wake au anaweza akazileta baadhi yake. Kwa hiyo zile ambazo ilikuwa kwamba ana wakati wa kutosha, basi azilete zote kuanzia astaghfirullah mpaka alete kusoma Ayatul Kursi, aanze kuleta kusoma Suratul Falaq, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas, lakini vile vile awe ni mwenye kuleta subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Aanze alete hizo Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, amalize hizi adhkari. Baada ya hapo aingie sasa katika kuswali sunna. Ama baada ya sunna kikawaida hakuna adhkari ambazo ni adhkari baada ya sala Swala ya sunna. Kwa hiyo anachotakikana kwamba afanye amalize, baada ya hapo aswali sunna. Ama iwapo kwamba atakuwa baadhi ana wakati baada ya kuswali sunna, basi anaweza kuleta adhikari zozote zile, lakini si adhikari zile ambazo zinazotakiwa kuleta baada ya swala ya faradhi. Kwa hiyo kwanza kamilisha swala ya faradhi na adhikari zake, alafu uje kuswali swala za sunna. Anaulizia vile vile wakati wa sijida tumehimizwa sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam swala la kuomba dua. Sasa je, wakati wa kuomba dua ukiwa katika sijida unatakikana vile vile umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunajibu kwa kusema kwamba hapana, wewe lete dua yako tu, lete dua yako wakati huo, na wala hauna ulazima wa kuanza sasa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ukiwa upo katika sijida. Anaulizia vile vile swala lake la tatu kwamba swala la kwamba tumeelezewa kwamba baada ya mtu anapotoka katika rukuu anatakikana kwamba arejee kama alivyokuwa kabla ya swala, kabla ya anapokuja kwenye itidali, arudi mpaka awe katika hali ile aliyokuwa nayo kabla ya kurukuu. Sasa anauliza kwamba je, ni ipi hiyo hali ambayo aliyokuwa nayo kabla ya kurukuu? Je, ni kwa maana ya kwamba afunge mikono tena au arudi kama alivyokuwa katika kisimamo? Tunajibu kusema kwamba amma ulama, wanazuoni wote wameona kwamba, wengi sana wameona kwamba kurudi ni kurudi kama alivyokuwa kabla ya itidali, kabla ya itidali ambao ni hali ya kusimama, na wala hakuangalia suala la kurudi kama kwa kufunga tena swala kama alivyokuwa kabla ya kuswali. Ingawa wako baadhi ya wanazuoni nao wametafsiri hivyo, wakaona kwamba kurudi ni kurudi katika hali ile ambayo aliyokuwa, pamoja na hali hiyo ni hali ya kufunga mikono. Kwa hiyo haya mambo yote ni ufahamu ambao kwamba wameufahamu wanazuoni katika ufahamu wao. Wengi wao wanaona kwamba ni mujarrad wa kurudi kwa kisimamo, na wako ambao kwamba wameona ni kurudi kwa kurudi kama vile ambavyo kwamba alikuwa amekuwa kabla ya hapo, kwa maana hapo ni pamoja na kurudi tena akiwa amefunga mikono. Kwa hiyo moja ya lolote itakalofanyika katika hilo haliwezi kuharibu swala ya mtu. Kwa hiyo anaweza ambaye kwamba ameona kwamba amefuata kauli za wanazuoni, mmoja wa kauli za wanazuoni, atakayemfuata basi amfuate katika kauli hizo, na yule ambaye mwenyewe tena ni mtu ambaye kwamba amefikia daraja ima ya ijtihadi moja kwa moja, ima ya kuweza kurajihisha kwa hoja za wanazuoni, basi huyu yeye tunamwachia mwanya yeye wa kuweza kuchagua ni ipi ambayo anaona kwamba ni kauli yenye nguvu zaidi aweze kuifanyia kazi. Ama ambao kwamba ni tunaita kwamba Kiswahili maamuma hawa ambao sisi ni maamuma, basi tunachotakikana kukifanya ni kufuata moja ya kauli za wanazuoni waliofahamu haya maneno, masuala la kurudi kama ilivyokuwa na kulifanyia kazi. Dada yetu mwingine kutoka Lindi ambaye ametaka kwamba jina lake lisitajwe, yeye anaulizia kwamba mwanamke ambaye amejifungua, lakini baada ya kujifungua akafanyiwa usafi, alijifungua ni aliharibu uzazi. Kwa hiyo baada ya kusafisha ikawa sasa utaratibu wa utokaji wa damu hauko katika mpangilio mzuri, anatoka siku tatu, anasafika wiki moja, baadaye linarudi tena. Sasa anauliza kwamba katika hali za namna kama hii, je, tuzingatie kwamba kipindi hichi ni cha tahara au tukizingatie kwamba ni kipindi cha nifasi, ni kipindi cha nifasi? Tunajibu kwa kusema kwamba katika hali za namna kama hii ni hali ambayo kwamba inakuwa kikawaida inatatiza, inakuwa inatatiza, lakini tuzingatie wapo kwamba kule kutofautiani kukatika kwake hakutokuwa kurefu sana, basi tuzingatie tu kwamba ni kipindi cha nifasi. Lakini hapo kwamba kutakuwa na urefu wa kupatikana tahara, basi ni tuzingatie kwamba hapa kuna dosari ambayo imepatikana pengine kutokana na huku kuharibu. Kwa hiyo ajiangalie vizuri katika ndani ya kipindi cha siku hadi 40, Cha siku hadi 40, awe ni mwenye kujiangalia vizuri. Iwapo kwamba atakuwa amefikia hatua ambayo kwamba anaona kwamba utaratibu wake bado haujakaa sawa ndani ya siku hizo, basi itamlazimu kwamba yeye azingatie kwamba hapa kuna dosari ya kiafya, na hiyo tutaizingatia ni istihadha, na katika hali ya namna hiyo ataendelea na uwajibu wake wote unamwajibikia, ikiwa ni pamoja na sala na mengineyo yote ambayo yanamwajibikia. Lakini kabla ya hapo, maadam amejifungua na alipojifungua japo kuharibu, lakini ikawa kwamba damu inaendelea kutoka, tunaona kwamba kauli ambayo yenye nguvu zaidi ni kwamba kukatika katika wakati damu ikiwa inatoka, maadamu kukatika huko siku refu, bado tuzingatie kwamba yupo katika nifasi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi. Halima anasema kwamba amesikia huko kwamba katika uzazi wa mpango haukubaliki. Je, hii swala ni kweli? Tunajibu kwa kusema kwamba uzazi wa mpango, tunapozungumzia uzazi wa mpango kuna lugha hizi za uzazi wa mpango. Zina wakati mwingine inakusudiwa kwamba uzazi wa mpango kwa maana ya uzazi wa mpango. Tunapozungumzia uzazi wa mpango, kwa maana tunakusudia kwamba mwanamke aweze kujifungua, baada ya kujifungua apate fursa ya kumnyonyesha mtoto wake kwa ukamilifu miaka 2. Baada ya hapo ndio sasa aanze sasa utaratibu wa kuanza sasa kutafuta kutarajia kupata mtoto mwingine. Utaratibu wa namna kama hii katika Uislamu ni jambo ambalo linakubalika sheria. Nakubaliwa maadamu wamekubaliana na mke katika utaratibu huu, basi ni jambo ambalo linakubalika kisheria. Sasa ni njia gani ambayo ataitumia? Hili ndilo ambalo linapaswa kuruzusha mjadala. Njia ambayo atakayoitumia ni lazima wahakikishe kwamba njia hiyo ni njia ambayo haina madhara, ni njia ambayo haina madhara, haina madhara kwa mwanamke, haina madhara kwa mtoto na haina madhara kwa mume. Haya ni mambo ambayo yanapaswa kuangaliwa. Ikiwa kwamba njia hiyo itatumika haina madhara katika kwa hali hizo, basi hilo na ruhusa kwa kipindi hicho. Kinachokusudiwa ni kwamba mwanamke ashawishiwe kinadharia, kifikira, afike mahala aone kwamba yeye kuzaa mtoto mmoja, kuzaa watoto wawili basi inatosha. Hizi nadharia na fikira za namna hii ambazo tunazichukua kutoka nje bila kuziangalia madhara na athari zake, hizi ndizo hazikubaliki. Kupangilia kwamba mtoto aweze kunyonya kwa ukamilifu, ndio baada ya hapo aweze sasa maandalizi ya kupatikana mwingine. Hilo ni jambo ambalo linakubalika kisheria baada ya kuwa kuna makubaliano kati ya mume na mke. Baada ya hapo zitafutwe njia ambazo hazina madhara na ambazo ni halali, waweze watu kuzitumia njia kama hizo na kutokuwa na tatizo lolote. Niongezea swala hapa kwamba njia gani ambazo wanaweza kuzitumia. Tumesema kwamba ni njia zozote zile ambazo hazina madhara zozote ile. Huko katika maeneo mbalimbali, watu katika maeneo tofauti tofauti wana njia ambazo wanazitumia. Pengine wakati mwingine ni vyakula wanavyotumia vyakula hivyo, ikiwa kwamba havina madhara vyakula vya namna hiyo, au dawa fulani wanatumia, ikiwa haina madhara dawa hiyo, hakuna tatizo lolote. Huko nyuma ilikuwa kuna utaratibu mmoja wakiuita kwamba wa kudondosha mbegu za uzazi nje, ya kudondosha mbegu za uzazi nje. Wana inapofikia karibu ya tendo lenyewe kukamilika, basi zile mbegu za uzazi na mwagwa nje. Sisi katika hali za namna hiyo, huko nyuma hatukuwa wanatumia njia na hiyo na utaratibu. Kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika, lakini njia nyingi zinazotumika sasa hivi zimeelezewa. Wakati mwingine madaktari wanasema kwamba hazina madhara, lakini kuna baadhi ya madhara mengi ambayo kwamba yanayotokezea. Sasa ni lazima haya madhara na athari yake ili yaweze kuepukwa. Kwa hiyo Kwamba kuna njia ambazo ni njia salama, basi wanaweza kutumia njia hizo. Kwa hiyo njia hizi hatuwezi kusema kwamba ni njia aina fulani tukahitaja njia fulani. Ni njia yoyote ile ambayo haina madhara kwa mke, haina madhara kwa mume, haina madhara kwa huyu mtoto ambaye ameshazaliwa. Kwa hiyo ikishapatikana njia namna hiyo, basi inaweza kutumika. Ndugu yetu Ukhti Sofia vile vile kutoka Tunduru anaulizia kwamba zile sala za kujengea nyumba, sala za kujengewa nyumba, je, iwapo kwamba ametokezea kwamba hakuwahi kuzisali kwa mfano za kablia, je, anaweza kusali zaidi katika baada ya sala hiyo ya faradhi? Tunajibu kwa kusema kwamba kwanza, Ukhti Sofia, naomba na watazamaji kwa ujumla tuzielewe hizi rakaa kama ambavyo amenukuliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na inapaswa kwamba ziende katika huu taratibu, ziende katika huu taratibu. Kuna baadhi ya watu huwa tu la, ukiangalia hadithi ya mama yetu Musalama utakuta kwamba ina utaratibu wake, nazo ni kwamba mtu asali rakaa 4 kabla ya dhuhuri, anaanza kipindi cha dhuhuri kwa kusali rakaa 2, halafu anasali rakaa nyingine 2 kabla ya kusali swala ya faradhi. Baada ya hapo akimaliza kusali swala ya faradhi anasali tena rakaa 2. Kwa hiyo kipindi cha dhuhuri hilo tu. Baada ya hapo rakaa nyingine ni rakaa 2 za baada ya magharibi, rakaa 2 baada ya magharibi zinakuwa ni 8, na rakaa nyingine ni rakaa 2 baada ya isha, na anakamilisha kwa rakaa 2 za kabla ya subhi. Hapa anakuwa amekamilisha rakaa 12. Hizi ndizo rakaa mtu anapoziswali rakaa hizi, basi anajengewa nyumba na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna suna nyingine. Kwa mfano baada ya dhuhuri kuna suna rakaa 4 za sunna. Kabla ya asri kuna rakaa 4 za sunna. Kabla ya magharibi mtu anaweza akasali sunna. Kabla ya isha anaweza kusali sunna. Lakini sio hizo, hizo ni sunna na zina fadhila zake nyingi tu, lakini za kujengewa nyumba. Mtu anapotaka kujengewa nyumba basi ni asali rakaa 4 kabla ya dhuhuri, halafu asali rakaa 2 baada ya dhuhuri, halafu aje asali rakaa 2 baada ya magharibi, na aje asali rakaa 2 baada ya isha, na asali rakaa 2 kabla ya subhi. Haina maana asali hizo asisali za kabla ya asri, la, hata kabla ya asri asali atapata fadhila za kabla ya asri, lakini hizi 12 ndizo ambazo zinazo zenye malipo ya kujengewa nyumba. Bila shaka Ukhti Sofia na wale ambao wasikilizaji ambao wanatusikiliza watakuwa wamelifahamu hilo. Ama iwapo kwamba amepitwa na kabla yake akawa akaja akaziswali baadaye, iwapo kwamba alikuwa na utaratibu huo kwamba siku zote ana mpangilio au siku fulani yeye mwenyewe amejipangilia akaweza kuziswali, lakini siku hiyo ikamtokezea bahati mbaya hakuweza kuziswali, huyu inshallah tutatarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa. Ama ambaye kwamba hana utaratibu, huyu hatutarajii kwamba atapata fadhila, hatutarajii kwamba atapata fadhila hizo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu. Mama Zuhura kutoka Gera anauliza kwamba hapo kwamba anaumwa ni mguu, je, anaweza akasali akiwa amekaa? Naam, iwapo kwamba Mama Zuhura, iwapo kwamba huwezi kusimama, basi swali ukiwa umekaa. Ikiwa huwezi kusimama, swali ukiwa umekaa, na swala yako ni sahihi na utapata fadhila na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umeshindwa kukaa, kwa sababu atakulipa, na huko nyuma ulikuwa unasimama na una hamu ya kusimama, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa malipo ya mtu aliyesimama. Abu Bakar kutoka Tanga anauliza kwamba mtu ambaye kwamba amepata maumivu viungo vya sala lakini akafungwa piupiu, sasa je, wakati wa kusali, wa kutaka kusali anafanyaje? Tunajibu kwa kusema kwamba anapaka juu ya eneo ambalo aliloumia, juu ya eneo aliloumia anatawadha, lakini ikifika wakati huo anapaka juu ya hilo eneo ambalo lina piopio. Baadhi wanazuoni wanatoshartisha kwamba nimewekwa katika tahara. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtu amewekwa katika tahara ni vizuri zaidi na zaidi, na lakini hata iwapo kwamba hakuwekwa katika tahara, tutaraji Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa na itakuwa hakuna tatizo lolote kwake yule ambaye imemtokezea katika hali za namna kama hiyo. Abubakari vile vile kutoka Tanga anaulizia nini hukumu ya kunuti katika sala ya subhi. Hukumu ya kunuti katika sala ya subhi, wanazuoni wametofautiana kuhusiana na kuithibitisha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliendelea kukunuti mpaka akafariki dunia. Aliendelea kukunuti mpaka kufariki dunia. Wanazuoni wametofautiana katika kuithibitisha hadithi hii. Walioithibitisha kama vile Shafiia wanaona kwamba kunuti ni sunna, bali wanaika katika daraja ya juu kabisa ya sunna, wanaita kwamba ni abuadh. Na baadhi ya wanazuoni wanaona kwamba kukunuti si swala kwa daima ndani ya swala asubuhi, si swala la kisheria. Kwa hiyo si jambo ambalo kwamba la kisheria na haipasi kwamba mtu awe ni mwenye kukunuti. Lakini mwisho ya yote wanazuoni wote wanakubaliana kwamba swala ya mtu mwenye na sala ya mtu mwenye kuacha kukunuti sala yake ni sahihi. Kwa hiyo ambaye atasali, iwapo kwamba atasali kwa kukunuti, kwamba sala yake itakuwa imebatilika au itakuwa na mapungufu, au akiacha kukunuti kwamba sala yake itakuwa imebatilika. Kwa hiyo utakapokwenda ukamkuta imamu amekunuti, na utakapokwenda kwamba imamu hakunuti, acha kukunuti, ni sahihi insha Allah taala. Mpaka hapa tutakuwa tumefikia tamati, naambiwa kwamba muda wetu umemalizika, lakini alhamdulillah vile vile masuala yetu yamekamilika. Ni kipindi cha Uliza Ujibiwe ambacho kinakujia siku kama leo Jumatano, lakini vile vile Jumamosi na Jumapili wakati wa saa 3 hadi pale inapotimu saa 4 kamili za usiku, mpaka tutakapokutana tena panapo majaliwa yake Allah siku ya Jumamosi. Basi na kuageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.